Sana studio. Tunawakaribisha sana wageni waalikwa, watumishi wa Mungu, mama watumishi, akina mama wote pamoja na binti zetu. Karibuni sana ambao mko nje, tuanze kusogea. Tunakaribia kuanza rasmi shughuli ya binti yetu kipenzi Doris Mgeta. Tunawapenda sana jamani, asanteni kwa kuja jamani, asanteni wamama tuliopo, japo hatujawa wengi. Vigelegele shilingi ngapi tena? Asante, mmependeza sana wanawake wa nguvu. Leo ni mtoko wetu wa maana kabisa. Mama Mheshimiwa Mgeta umetisha, tunakushukuru mama. Alafu hata ringi dada wa watu nyie. Haya, nimempata mtu wa Mungu. Ni halali au sio halali? Kabla sijakupa maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Ni halali, niambie. Kwangu niko ni halali.
Ndio, si mumeo. Eti wanasema eti sio halali. Si ni mumeo. Haya, anayesema sio halali mwingine basi aje hapa tupate wawili. Sio halali, utakufa kabla ya muda. Acha. Lakini wakati huo ndoa haina formula. Ninavyoendesha mimi nashika, wewe ukishika utapigwa makofi shoga yangu. Hey, jamani raha. Naomba nipate mtumishi mmoja anayosema sio halali, sio sheria wala sio neno la Mungu. Ni mimi nauliza tu kwamba ikoje hii. Anayesema hapa mama amesema sio halali. Ni halali. Anayesema sio halali karibu. Devota, una la kusema? Haya, ukisema labda watainuka. Karibu.
Amina. Mimi nasema ni halali kwa sababu tumeambiwa unatakiwa umlinde mumeo. Kwani unapomlinda unamlinda kwenye nini? Unamlinda afya yake, maisha yake na mawasiliano yake. Saa ingine usipotaka kumlinda kwenye mawasiliano ukasema unaziba masikio, litakapokuja kutukia tukio kubwa zaidi, usije ukapoteza maisha.
Tena likawa kubwa.
Kwa hiyo bora iwe halali, uangalie simu, lakini uwe na kifua katika kutatua lile tatizo ambalo lipo.
Wanawake mpo?
Tumeelewana jamani? Ehe, kwa hiyo tusijidanganye, sio halali huku rohoni tunasema ni halali. Sema wazi ni halali.
Nimekupenda. Jamani, tunaosema ni halali tuje tumpokee mtumishi, mtu wa Mungu huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi nasema sio halali
Tumepata.
kwa sababu yaani ukitaka ufe kabla ya siku zako, shika simu ya mwanamume.
Ndio. Wameguna
Yaani simu za wanaume zina mambo mengi,
sana, zingine zinakosea njia.
yaani zina mambo. Kuna message mwingine sio mtu wake, mtu amekosea tu akatuma message.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe ukiikuta utazania ndio, kumbe sio. Yaani pressure tayari, yaani utakufa kabla ya siku zako. Yaani achana nayo, hata ikiita hapo sigusi.
Kwa unamuita tu njoo pokee baby.
Simu yangu inaita, akija mwenyewe ataikuta, atakuta miss call zake. Kama message atazisoma. Sigusi, yani alishanikuta, yani sigusi.
Jamani raha! Ngoja msiondoke, njoo ati nimekupenda. Jamani dada mimi nawapenda. Jamani raha. Sikia kwanza, anasema yalishamkuta, hataki huo ujinga. Wanaosema ni halali na wanaosema sio halali tuje hapa tuwapokee tuondoke kwa raha. Ni siku nini niliwaambia leo.